Habari ya moto, habari ambayo inaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii ni hii habari ya msanii Aslay. Baada tu ya kuonekana anafanya show zake za chakatuchaka huko bana, watu wengi sana wamejitokeza kwa ajili ya kuzungumzia hilo sakata, kwa sababu Aslay ni msanii mkubwa, ni msanii ambaye ikitokea jambo kama hili ni lazima tu atazungumziwa, na ni msanii ambaye tayari ameshatengeneza jina lake. Sasa baada tu ya Aslay kuonekana kama vile anateseka huko Kongo akiwa anafanya show za chakatuchaka, mzazi mwenzake Tessy Chocolate amemuonea huruma, ameweza kuruka live siku ya leo katika peji yake ya Snapchat akiwa anazungumza na kuongea na Aslay kwamba anaelewa kipindi ambacho anakipitia, lakini pia kikubwa zaidi ambacho Tessy Chocolate amekizungumza, amedai kwamba anatamani sana akutane na Aslay ili mradi waweze kuzungumza, na anajua kabisa Aslay kwa sasa hivi anapitia kipindi kigumu. Yeye kama mzazi mwenzake basi alikuwa anaelewa hilo swala. Kuna kipindi Tessy Chocolate alizungumza, aliwahi kuzungumza katika moja ya interview akadai kwamba Aslay anamshangaa sana, ameweza kustop afanye show, afanye mziki. Sasa anajiuliza na anajua kabisa huyu mzazi mwenzangu kazi ambayo anaitegemea ni sanaa ya mziki tu. Sasa asipopata show, asipofanya ngoma, ni kama vile kipato chake kinakuwa hakiingii, kimesimama, hakuna chochote ambacho anakiingiza. Sasa Tessy akawa anajiuliza, huyu mtu ana mpango gani au ana mpango wa kufungua biashara gani? Ni kwa nini amekaa kimya? Kumbe mwenzake alikuwa anapitia kipindi kigumu, na Tessy anakuambia kwa kile kipindi alikuwa anamuuliza Aslay, una shida gani? Mbona sikuoni ukifanya ngoma na najua kabisa hii ndo kazi yako, najisikia vibaya mimi kama mzazi mwenzako. Lakini Aslay alikuwa anamwambia sina shida yoyote, nipo sawa tu. Kumbe mwenzake alikuwa anateseka na mapenzi, bado alikuwa anaendelea kumpenda Tessy, lakini yeye Tessy alikuwa haelewi na wala alikuwa hajui kwamba mwenzake anateseka na mapenzi. Sasa hivi Tessy Chocolate ndipo anaelewa kumbe Aslay alikuwa bado anampenda, licha ya kwamba Aslay alifanya lile kosa la ile connection iliyovuja, lakini bado Tessy Chocolate alikuwa anampenda Aslay na Aslay alikuwa anampenda sana Tessy Chocolate. Sasa Tessy sasa hivi ameweza kumuita Aslay kwamba anaomba wazungumze, lakini pia katika hayo mazungumzo kuna uwezekano mkubwa sana Tessy Chocolate pamoja na Aslay wakarudiana, hao watu wakawa kitu kimoja tena kwa mara nyingine. Na ukiangalia walifanikiwa kupata mtoto wa kike, wakampa jina la Moza, na Aslay yule mtoto anampenda kwa asilimia kubwa sana na mara nyingi huwa anazungumza hilo. Na ukiangalia baada tu ya Aslay kuachana na Tessy, hakuna mwanamke mwingine ambaye tuliwahi kumuona na msanii Aslay wala tetesi zozote ambazo labda zimezungumziwa huko kwenye mitandao ya kijamii. Ndio maana tunasema Aslay bado alikuwa anampenda sana Tessy Chocolate na Tessy alikuwa anampenda sana Aslay. Ndio maana hao watu baada ya kuachana hawajawahi kuvunjiana heshima, hatujawahi kuona wanakuwa na watu wao, labda hata kama wanakuwa nao ni kwa siri sana na wala hawatamani kabisa waweze kuweka kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe.